Shida iliyopo unajua sio ile kuzalia nyumbani mtu asiolewe. Shida iliyopo yule aliyemzalisha bado yupo. Angekuwa amefariki hamna shida. Kuoa mtu ambaye mwanamume aliyemzalisha yupo ni kazi kweli, kwa sababu mtoto anawaunganisha bado wale watawasiliana kwa ajili ya mtoto hapa na mwanamume mwingine, ndio shida inapokuja. Hata kwenye sherehe ule mtoto akifikia umri fulani wa kuoa, au sisi Wakristo kipaimara, baba yake lazima atatafutwa, atakuwepo pale. Sasa pale utambulishi wewe, na sisi wanaume tuna wivu kweli kweli, atatambulishwa yule aliyezaa naye, ujue si baba yake mtoto asimame, ndivyo unavyopigana sasa, kwa sababu wataenda kuteta pembeni na wewe upo unateta nini? Na wale walikuwa marafiki wanaweza wakakumbushana zilipendwa. Ndio maana usizae mapema, kwa sababu tabu ni hiyo. Sio kwamba kuzaa mapema ni kosa, kwa sababu kuna watu hawazai tunawaona bora, kumbe wanatoa mimba. Wengi wameficha. Hata makanisani tunarudisha kundini waliozaa, tunawadhalilisha pale mbele, tunawasimamisha. Lakini kuna watu wengi.